Mbingu za baba yangu zimefunguka, miujiza inatendeka sasa. Jesus is the power of the Almighty God.
We give you glory. We give you honor. We give you glory. We give you honor. Baba, we give you glory. We give you honor. We give you glory. We give you honor. Baba, we give you glory. We give you honor. We give you glory. We give you honor. Daddy, we give you glory. Umbali tumefika ni mkono wako, ni nguvu zako na ni neema yako. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Thank you, King of Glory. We give you honor. We give you praise. We give you glory, Lord. We say thank you for this wonderful day. Today I will handle one issue. Cause of church growth, cause of business growth, cause of family growth. What causes growth and increase in a particular organism? Kwa nini watu wengine wanaongezeka na wengine wanapungua? Biblia ni hii moja. Sote tunajua kuomba. Ni nini kinachangia watu kuinuka na kufanyika strong hivi kwamba safari yao ya kusonga mbele haicheleweshwi? Wanaongezeka na ongezeko la kiungu. Why are we increasing with the increase of God? Why is our speed faster than their speed? Where is the difference? What is bringing all this difference in life? And I believe today, each and every one of us wants to increase with the increase of God. Praise be to God. Yakobo anapatiwa wanyama maraka maraka. Wanakuwa wengi kuliko wanyama wa Labani mwenye kondoo na mwenye hao mbuzi. I'm talking to somebody who is too low. Somebody who has nothing. We have a raw material from God that will make you to become a great nation. Asivunjike mtu moyo na asikate mtu tamaa. With God all things are possible. Anatoa mtu mavumbini, anamketisha na wafalme. Najua kuna watu wanauliza imekuwaje fulani ameongezeka. They only know of the devil. They only know of witchcraft. I have a message for somebody today. Yeye aliyeumba huyo shetani watu wanaendaga, anaitwa jina lake Yesu Kristo. Hallelujah. Na anaweza mambo yote. Anaweza kukuinua, anaweza kukuongeza, anaweza sababisha uwe mtu mkubwa. Greatness comes from God. Prosperity comes from God. The author of the power to make wealth and riches, his name is called Jesus. We have a way that causes things to grow and increase. Yet this way is usually despised. Jesus has given the formula for increase. Because increase, ukiona mtu anaongezeka, ni Mungu amemuongeza. Ukiona mtu anainuka na kuinuka kwa kweli, ni Mungu amemuinua. Glory be to God. Praise be to God. Can we go to the book of Acts chapter 6 and verse 7? Are you there? Maandiko inasema hivi, neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Neno la Mungu likaenea. Ya kimombo inasemaje? And the word of God increased.
Colossians chapter 3 and verse 16 nasema neno la Mungu lijae kwa wingi ndani ya mioyo yenu, ndiposa imani yenu mtakapoiamini ndani ya mioyo yenu mpate kuwa na zaburi. Hautaimba wimbo wa huzuni, utaimba wimbo wa shangwe. Glory be to God. Neno likaongezeka. That is the foundation of increase. The increase of the word of God in a believer's life is the foundation of increase in your life. Roho ya kuongezeka kihuduma, kifedha, kimjamii, mention anything. The foundation for increase is the word of God. 1 Corinthians chapter 3 and verse 6. Kulikuwa na mzozano. Mmoja akisema ni wa Paulo ndiye amesababisha iongezeke. Wengine wakasema hapana, mimi ni wa Paulo ndiyo imesababisha huduma hii iongezeke na iende mbele. Paulo mwenye mafunuo alikuwa amefunuliwa na Mungu. Alikuwa anaenda miaka 3 akatafuta uso wa Mungu kwa kusoma na kuomba. Mungu akamfichulia, akamfunulia mafunuo yaliyo ndani sana, na akapata jawabu. Eti si bidii inafanya mtu aongezeke, si masomo inafanya mtu aongezeke. Otherwise wale wenye degree 3 ndio wangekuwa matajiri zaidi. Lakini ili hekima ya Mungu ibaki kuwa hekima, kuna wengine hawajasoma na wameajiri watu ambao wana degree 3. We need to know the foundation. We need to know the ways of God. Daudi anasema kwamba ulifundisha watumishi wako njia zako, lakini watu wako uliwatendea miujiza. From today, we hutakuwa wa kuletewa miujiza. Unakuwa na original source of increase in your life, hivi kwamba chochote utakachowekelea mikono yako lazima kitaongezeka. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, naomba leo neno lako liingie ndani yangu kwa wingi, memory yangu, pokea neno na ulikumbuke kwa wingi, hivi kwamba nguvu za kuongezeka ziwe na makao ndani ya moyo wangu. Chochote nitawekelea mikono itaongezeka, chochote nitabariki kitabarikiwa, chochote ambacho nitafungua kitafunguka. Kutoka leo siwafundishi kupewa samaki, na wafundisha kwenda kutega samaki mwenyewe. Chochote kile utakuwa nacho, wherever you go you shall be a success. Paulo akawaambia, sio habari za Paulo na sio habari za Apollo. It is God who gives increase. John chapter 1 and verse 1. What does it say? It says like so. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Wangapi wanamtaka Mungu? He is easily available. He is accessible. Let me teach you, church, today. Mungu ni Mungu wa kutafutwa. Aha. Habari za Mungu si habari za karata pata potea. No. You must purpose. You must be determined to seek him. Proverbs chapter 8 and verse 17. I love those that love me, and those that seek me. Hallelujah. Wangapi wanataka Mungu? Geukia jirani mwambie ni kutafutwa wanatafutwa. Kwa kutafuta vitabu. Danieli akafichuliwa.
Akaambiwa kifungo chenyu kilikuwa cha miaka 70. Can you prepare the people? It is your season of coming out of your poverty, out of slavery. Waliishi kwa kifungo. Danieli kwa kutafuta Mungu, kwa kutafuta maandiko matakatifu, Roho Bwana akamwelekeza, akamuingiza mahali paliandikwa hivi: kifungo cha wana wa Israeli Babeli kisipite miaka 70. Danieli akachomoka kambi ya watu ni 70 years. Can you prepare yourself to come out of bondage? Ikaonekana kama kwamba ni kawaida, hawakujua kwamba ni Mungu ametuma Danieli. Within no time Israeli wakatoka kwa kufungwa kwao. Nimetumwa leo nikwambie, season ya kutoka kwa uchache imefika sasa. It is our season to come out of lack. It is our season to come out of smallness. We serve a big, big God. We serve a great, great, great God. We serve a mighty, mighty, mighty God. Hivi kwamba akiwa ndani yako hakuna magonjwa itakutesa, hakuna uchawi utakuja upate makao ndani ya moyo wako. Hakuna laana ya shetani itakaa kwako. Naongea habari za kubarikiwa hivi kwamba hata mtu akituma laana inakuta umejaa baraka. Inua mikono yako, sema I'm too blessed to be cursed. Hallelujah. How will we know that you're too blessed to be cursed? By the word of God in your life. By the level of which you seek the face of God. By the level of which you purpose. From today, never talk about what is attacking your life. Talk to God and tell Jesus, you are the solver of this problem. Sema na mimi Bwana Yesu, roho yangu inangojea. Adui wameongea, walio kinyume wameongea. What is that? Ni kusema kwamba uinue macho yako kwa Mungu. Chura haizui ng'ombe kunywa maji. Let them talk. Tena ukiona they are talking about you, you have substance. You are not just any other person. Ukipita hapo wewe umenona, unaona sasa, kwa sababu umenona. Na hakuna mwingine kama wewe. Ukipita hapo kakonda sema huyu nake ahejire. Yeah, you have something they talk about. Can you declare I'm not empty? It might look like an abuse, but that is a stepping stone to your destiny. Why? All things worketh for good for them that love the Lord. Hautaaibika ukiwa na Yesu. Alikwisha fanyika aibu pale msalabani. Focus on Jesus. I love you, Jesus. I love you, Holy Spirit. Wale wamekuja nyumba hii mkiwa wagonjwa, tuko na neno la kutosha kuwaponya. Wale mnanyongwa, get ready. Tamaliza kuhubiri hapa. Let me talk about my God first, because you need to know him. You need to know about this Jesus. Akiingia ndani, yule tutamtoa hatapata nafasi ya kurudi. You need to know Jesus. He is the power of God. He is the wisdom of God. He is the wealth and riches of God. Ile isiyofilisika na isiyoibiwa, ile ambayo hawawezi wakaiharibu. Yesu akikupatia favor, matukano yao haiwezi kuyeyusha favor ya Bwana Yesu. Yesu akiwa ndani, yeye ni boss. Can you turn to somebody, tell them the boss is in the house? Yesu akiwa ndani, biashara zingine zote zinanyamazishwa. Agenda zingine zote, shut up. They will only talk about you for a moment. But when the boss comes in, agenda inabadilika. Sijui kama umeshawahi ona mtu anaingia mahali, watu walikuwa wanazungumza juu ya kitu, lakini huyu mtu akiingia, kila mtu anaanza. Inaitwa changing the atmosphere. From today, may God make you an atmosphere changer. Atmosphere. Glory be to God. Unaingia mahali unakuta watu wanasema Toa ndugu, toa dada, ulicho. Naambia no, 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 no harambee. How much is that? You finance. Unamuinua Kristo. Change the atmosphere. Inua mikono yako usema, kutoka leo maroho za kule nimetoka, nimejua msingi wa kuongezeka. Kutoka leo, from the source, from the root, from my birth, I change my destination, I change my destiny in the name. Fanya yote, yote, yote. Witchcraft, die, die. Filisika, filisika. Unafanyaga uchawi namna gani? Fanya uchawi yako yote. Hapa, I want witchcraft, nataka witchcraft. Maandiko inasema hakuna uchawi wala uganga utafanikiwa kinyume na kanisa la Kristo. Can you declare there's no witchcraft? Mnarogana namna gani kinyume nyume? Do it here. I want to see it. Mnafanyaga namna gani? Let me see. Mnafanyaga aje? Fanya yote. Fanya vituko yote, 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 yote. Hiyo unafanya tunachoma. Wewe unacheza na wachawi. Wachawi ni wabaya. Bad, very bad people. Toa yote kabisa. Toa. Najionea vituko. Toa yote. Unafunga njia za watu namna gani? Unaona ile wanawake wanafanyaga. You see, it's a demon. You see, it's a demon. It's a demon. Toa yote kabisa. Chawi mahali umeweka. Toa yote. No, ni witchcraft. Funganya virago, beba zote mahali umeweka. Mahali umeweka uchawi. Toa yote. Come on. Mwambie nani awache. Shh. Toa witchcraft. Witchcraft. Fire in the body. Shh. Fanya yote kabisa. Umeweka wapi? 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 Toa yote. Toa hiyo uchawi umeweka hapo. Toa. Hiyo ni uchawi. Toa yote kabisa. Beba yote. Toa. Tupa kuzimu. In the name of Jesus, I bind every demon power. Toa huko. Toa yote kabisa. Kabisa. Mahali umeweka. Toa yote kabisa. Fungua yeye. Fungua. Hautamtumia tena. Hamutamuua. Hamutampeleka huko tena. In the name of Jesus. Toa yote kabisa. Fungua hiyo njia yake. Fungua miguu yake. Fungua. Ni amri. You are the devil, you are a liar. Fungua yeye, fungua hiyo njia. Fungua kabisa. Toa kila kifungo. Toa yote kabisa. Toa hizo spana zako, fungua zote kabisa. Utumwa. Toa hiyo utumwa kwa mgongo. Toa utumwa. Toa yote. Spirit of slavery. Slavery. Roho ya utumwa. Toa yote kabisa. Toa kabisa, toa kuchukiwa. Look at this. Ona hii. Ni vile tu wewe unaona ngozi yako. Vile mnaoshaga na sabuni hii mwili ya juu. Si muoshe na damu ya Yesu roho zenu. Look at what she's doing now. How can you explain this? Toa kabisa. Toa kabisa. Zile umefunga. Ni ndoa ama nini? Wachilia harusi hao wasichana. Wachilia harusi zao. Wachilia harusi zile umefunga. Kabisa, toa zote. Toa hiyo. In the name of Jesus. Utawala wenyu, every covenant, I break it. Every covenant, I break every covenant. Look at this. My God. Every covenant. Look at this. Kuja hapa. Come here. Shh. Look at this. Come here. Kuja hapa. Kuja hapa. Come here. Kuja hapa mara moja. Come here. Come here. Mara moja. I'm the commander. Come here. Songa tena. Kuja hapa. Wewe si mkuu, wewe ni mdogo sana. Wewe ni fake kwanza. Wewe ni fake. Wewe ni fake. Wewe ni fake. Fake kabisa. Wewe ni fake. Vomit out that poison. Out. Out every poison. Out.
Every poison, come out, come out. Navunja hiyo makao, navunja hiyo makao, navunja hiyo makao. Na weka moto, weka moto hapa, weka moto hapa. Fire, fire, fire. Roho ya nyoka, fire. Roho ya uchawi, fire. Makao yako ninavunja, ninabomoa, ninaharibu. In the name of Jesus. Filisika, ingia huko kuzimu. Never come back again. Shida yako inakuwa nini?
Huwa na fight na mapepo.
Huwa una fight na mapepo namna gani? Hivi ama kwa mawazo? Unajua hawa hawaelewi. Oh, ukiwa mdogo ulikuwa unakaa na nyanya yako na babu yako.
Ndivyo.
Okay, wakakufa ukaenda sasa kukaa kwa kaburi yao.
Ndivyo.
Sasa ukiwa umekaa hapo nyoka.
Nyoka ikatokezea. Hiyo nyoka ikapotea. Vile ilipotea nikaendelea kuishi, kuishi. Ikafika mahali nikasema nataka nikuwe na nguvu za mashetani, nguvu za ku, yaani kitu ikihappen kesho au kitu ikienda kutendeka nijue.
Kabla. Sasa ni nani amekuletea hiyo mawazo?
Vile tu nikaa napenda kukaa kwa makaburi. Hata si hao peke yake nikaa napenda. Nikaa napenda kukaa hata na makaburi zingine au niende makaburini huko hivyo nikae.
Hake umekaa ukasikia sauti inakwambia useme mawazo yako, idea. Ikasemaje unataka?
Niko na nguvu za hizo za mashetani, bora isikuwe shetani ya kuniumiza. Nikaa nataka hizo mashetani mzuri mzuri.
Kuna shetani mzuri. Sasa mzuri ni gani kwa mawazo yako? Shetani mzuri ilikuwa ni gani?
Yaani wakuniambia vitu kazi naenda kwa wapi?
Oh, wewe ulitamani wewe unaambia watu mambo yao.
Yaani nikaa natakanga nijue, nikasema nataka hizo mashetani zinipe nguvu, niwezenge kunusia kitu.
Sasa ukinusa ikusaidie na nini?
Nikikuwa na wakati nilianza kuwa na boyfriend, nikaanza kusema kama huyu boyfriend ni mzuri, kama wazake bado ingali kwangu, huwa najua. Nikawa najuanga kupitia mikono zangu.
Unafanyaje?
Nazinusia harufu yake. Nitakwanga nimeshika harufu yake. Sasa nanusia mkono hapa hivi.
Aje, unanusa aje?
Nanusia hivi. Na najua ananipenda au bado. Kama hanipendi, harufu yake ikuji huku hivi.
Na ilikuwa inakuja.
Ndivyo.
Ulikuwa umetoa harufu kwake. Are you getting that? Mnasikiaga ile wanaume wanaenda kukaa kwa nyumba za wanaume, either kakijana kadogo kanaolewa na shushu. Hata watu wanauliza, huyu anatafutaga nini hapa? Unajua wakikushika wamekushika. It's captivity. Sasa umejua anakupenda then
Alafu ghost ikikuja, ile majini mbaya ikikuja, huwa naifeel.
Feel aje?
Nainusia au naanza hii macho naanza kuangalia hivi, kama ni mbaya naiogopa, najificha. Kama ni mzuri naiambia karibu, ikaa hapo hivyo na mimi.
Haya. Are you seeing that?
Kikikuwa mbaya.
Akiwa pale unaijua ni jini.
Hata tukawa tuko kwa watu na kaa kuna jini katikati yetu, najua tu kuna jini kwa hapa hivi.
Hiyo unasikia ati harufu imechukuliwa, ni spirit imechukuliwa. Ana sense spirit ikiwa around na wakati haiko around. Na mnauliza inawezekana kweli? Elisha anajuaje Gehazi ameenda? Si anamwambia roho yangu haikuenda na wewe. That's why the church needs to read the word of God and be equipped with the power. Okay.
Ilifika mahali nilichoka na hizo nguvu, juu zinisaidie. Hadi nikaa naona familia yangu iko na shida sababu hizo nguvu, ndugu zangu wanakufa sababu hizo nguvu.
Walikuambia nini kwa ndugu zako? Wanakufaga aje? You know the story. You know. Wewe unajua. Wanakufa namna gani?
Hizo nguvu huwa zinawanyonya.
Unaenda kwa nyumba. Unamkuta amelala.
Amekufa.
Anakufa aje?
Huwa wagonjeki. Wakianza kutapika, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu wamekufa.
Si nimewambia ile imekuwa ikiua watu hapa hautaiona tena. It's a spirit. It's a spirit. Hagonjeki. 3 days Kutapika tu ameenda. Ni roho. Mlikuwa na ule mwingine, ule wa kutoka Kandara. Ndugu zake wote wamekufa. Dada zake wote wamekufa, amebaki yeye na ni last born. Na vile wanakufa mysterious deaths. Wanakufa mysterious deaths. Sasa umeelewa ni nini kinakulaga wale watu? Si bure. Somebody somewhere is being used of the devil to destroy that family.
Walikuwa nakufa mysteriously, wamekufa wawili.
Wangapi? Mpaka wewe ukaogopa.
Yule mkubwa alianguka junction ya Machakos na kwenda kuangaliwa katika postmortem, ikawa ni mshipa ulikatika akiwa kazini, hakugojeka,
Hakugojeka.
hakugojeka, mshipa ulikatika na ikakonfirmiwa na daktari namna hiyo.
Tukakatika.
Wa pili hakugojeka, alisema anasikia kizunguzungu, kupelekwa hapa St. Mruba hapa Thika. Mimi niliitiwa yeye akiwa maiti. Hata huyo wa Machakos niliitiwa yeye akiwa maiti. Mimi nilienda kushuhudia yeye.
Hauelewi what is that?
Sababu yule alikuwa anasuspectiwa nyumbani, nilipoenda kuongeleza yeye, alisema mimi sina uwezo ya kufuata yeye.
Haumwezi.
Siwezi. Sasa hata nilikuwa najipanga. Na nikajipanga nikakuja nyumbani. Nilikuwa nataka nikuje
Ummalize.
nimalize.
Unaona ile roho ya revenge?
Hata nilikuwa nimepanga risasi 24.
Mmiminie.
Nikuja nimalize. Na nikakuja nazo. Lakini sasa nilirudi nika withdraw.
Tulipoomba,
Mambo imeng'ara huko nyumbani.
God can stop death. The devil comes to confuse and kill, but Jesus comes to give life and life in abundance.
Mi niko na chuki na kutamani kuua.
Chuki. Haya. Unachukia nani?
Mi nikiwa class 8 to 8 shuleni alikuwa ananiitanga shushu kwa nilikuwa mnono sana. So
Ngoja, ngoja kwanza. Ati mkiwa shule ulikuwa mnono sana.
nilikuwa mnono sana mpaka nilikuwa naitwa shushu. Hata niko na hizo dress mbili nilikuwa navaa hiyo wakati sana.
Unaitwa shosho. Kubwa kuliko hii. Mwili ukaenda wapi?
Sa ile wakati nilifika class 8 tulikuwa watoto watatu wa baba mmoja, na hao watoto mama alikuwa na mimi sikuwa. So vile tufanya ya KCPE results ikatoka, ikapatikana mimi nimepata 289 na wenzangu walikuwa wamepata 198 na mwingine alikuwa amepata 155. So huyo mama akaniambia unajifanya utaweza lakini hautaweza.
Akakulaani.
Akaniambia hivyo. Ile wakati ilifika kujoin, anko yangu akajitolea kunipeleka shule.
Sawa.
Nikasoma form 1 na form 2 na shule ikaharibika. Sasa vile shule iliharibika, nikarudi nyumbani kwetu na huyo mama akaniambia nisiaite babangu baba. So kuanzia hiyo siku namchukia mpaka nikimwona hivi natamani kumuua.
Unatamani kumuua.
Yeah.
Unatamani kumuua na nini?
Bishop,
Sema.
nimenunua kisu mbili kwenda kumuua.
Uko nazo? Ziko wapi?
Ziko kwetu, nilificha huko nyumbani kwetu.
Listen to this. Those who are at home. These stories you hear people going to stab one another in the family, in the community. These are demonic cases. If people will allow and listen to the word of God and listen to the instructions and counsel of God, we can be able to do all these corrections before they happen.
Sasa nilikuja nikaungana na marafiki zangu huko Busia watatu, rafiki zangu, mpaka tukaenda tukanunua hii
Busia. Kisu.
gun, bunduki.
Wewe umeshika bunduki?
Yeah, nikikumbuka hiyo matusi wanatusiwa, sijui nitazurura
Alikwambia utazurura maisha yako yote.
tu maisha yangu yote, nitakaa mwisho mpaka aseme niko na ukimwi.
Oh. Ndio umekonda hivi. Sasa unaona kama uko na ukimwi. Hauna. Come on. Na Yesu akasema Matthew 15:13, kila pando ambalo baba yangu wa mbinguni hakupanda lazima lifanye nini? Ling'olewe. Na yeyote aliyekupandia maneno ya laana, tumeng'oa hiyo maneno. Sema itoke katika jina la Yesu.